Naitwa Hamis Masudi, ni mkurugenzi wa taasisi ya Everlasting Legal Aid Foundation, ambao sisi tunajishughulisha na masuala mazima ya utoaji wa huduma mbalimbali za kisheria, ikiwemo ni pamoja na utoaji wa elimu mbalimbali za kisheria, lakini ni pamoja na kuwa pamoja na serikali na wadau mbalimbali wa serikali katika kuhakikisha kwamba sera mbalimbali zilizotungwa ili ziweze kuendana na mazingira yaliyopo kwa sasa na mazingira yajayo ambayo tuzingatia misingi ya haki, amani, utu na usawa. Kwa sisi baada ya kusema hayo, tunapenda kuungana na Watanzania wote kiujumla, makundi mbalimbali, makundi ya wasomi na makundi ya watu ambao katika, yani kila kada, hususan katika wakati huu tulionao toka kupokelewa kwa ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG. Kwa sisi kama taasisi tunasema nini? Maoni yetu ni yapi? Kikubwa zaidi kama sisi kama taasisi ambacho tunapenda kukisema cha kwanza, tumeipokea ripoti kwa masikitiko ya hali ya juu, kwa sababu imeonekana kwamba kuna ubadhilifu wa hali ya juu ambao umefanywa na watumishi wa umma ambao tumewapa dhamana kusimamia maslahi mapana ya umma. Lakini sasa wamekuwa wameitumia dhamana hiyo vibaya na kuweza kujitengenezea kipato isivyo halali, kipato binafsi ambacho hakina afya yoyote kwa taifa, ila kina lengo la kujipatia kipato haramu kwa maslahi yao wao binafsi na sio umma. Rais alivyoipokea amesema na ilimkwaza, na jaribu pia kutoa lugha kusema kwamba hawatu watupishe. Manake lugha hii kwa mtu mstaarabu unaposema huyu mtu atupishe au watu hao watupishe, manake walipaswa wao kama wao kujitafakari na kuweza kujiuzuru nafasi zao kwa maslahi mapana ya umma, na ikiwezekana pia vile vile kuweza kustaifishwa. Yani kabla kuna mwingine umefikia kwamba alitakiwa staafu muda fulani, lakini zipo kanuni ambazo unaweza ukamstaifisha huyo mtu kabla ya muda kufikia kwa maslahi mapana ya umma. Lakini mpaka leo tunavyosemea ni kwamba tumeona watu hao bado wapo wanadunda, pamoja kwamba ripoti kwa sasa hivi imepelekwa bungeni, kwa sababu sasa bunge liweze kwenda kuwahoji maofisa masuhuli wote ambao wametajwa katika yale maeneo, kwa sababu pia ni takwa la kisheria. Lakini pamoja na yote, naomba tu tuseme sisi, tuseme wazi ni kwamba watu wamekuwa wengine wakijadili kwamba je, hizi sheria ni dhaifu, kwamba sheria zina meno kuchukua hatua dhidi ya watu, na ili ripoti zimekuwa si leo tu, labda serikali ya awamu ya sita. Ni pamoja ni kwamba wote ambao wanapokea kijiti cha kuwa amiri jeshi mkuu, yani serikali ya awamu ya tano, serikali ya awamu ya nne, ya tatu, ya pili, ya kwanza, kwamba ripoti nyingi ambazo zinaletwa na mkaguzi au mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali kwamba inaonekana kwamba kuna madhaifu ya hali ya juu mno. Sasa watu tunakuwa najiuliza, makundi mbalimbali yanajiuliza, wananchi wa kawaida wanajiuliza kwamba shida ni nini? Nchi hii tuna wanasheria, nchi hii tuna mahakimu, tuna majaji ambao wote wapo katika mwili huo wa mahakama. Pia vile vile tunao katika upande wa serikali tunao wakaguzi mbalimbali, tunao watu wa law enforcement, ikiwemo mambo ya hawa wasimamizi wa sheria, ikiwemo jeshi la polisi, ikiwemo taasisi mbalimbali za kudhibiti na kupambana na rushwa. Kwa sasa nini kinashindikana kama watu wote hawa, jeshi la polisi, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, kwamba wajibu wao mkubwa ni kuzuia vitendo vya kihalifu, ikiwemo vitendo ambavyo vinahusisha makosa ya kijinai kama hayo ya watu kujitengenezea kipato kinyume na sheria. Kwamba sasa kwa nini vitu hivi vimekuwa havizuiliki? Ni kwa nini kila mwaka vinakuwa vinaleta dosari na hakuna hatua ambazo zinachukuliwa? Kwa jamii inakuwa inajiuliza. Ukija katika upande wa sheria, sheria imetenda haki. Shida ni wasimamizi wa sheria. Na ni kwa sababu wasimamizi wa sheria hao hao ndio wamekuwa sehemu ya tatizo. Kwa sababu ukitazama ile ripoti ya mkaguzi wa serikali, ikiwa mpaka jeshi la polisi wametajwa kwa ni sehemu ya tatizo. Sasa kama jeshi limetajwa katika ile ripoti, huyu mwananchi anategemea akionelewa, akiibiwa mali zake, akidhulumiwa, kwamba anaambiwa akaripoti katika taasisi ya jeshi la polisi. Na taasisi hiyo hiyo sasa wenyewe wanasikia kwamba na wao wana tuhuma za watu kujipatia pesa isivyo halali. Kwa sheria imetenda haki. Tuna shida ya wasimamizi wa sheria wengi ambao tulionao ni kwamba wanatumia nafasi zao vibaya kwa kujitengenezea maslahi Binafsi. Kwa ili tuweze kuchukua hatua ipasavyo, tunashauri haya yafuatayo. Kitu cha kwanza nimesema mara kwa mara kwamba tuondoe dhana ya kuoneana aibu katika masuala mazima ya uwajibikaji, kwamba inakibidi unapokuwa mtawala, kwamba ikibidi hata kama ni mzazi, mtoto ana haki ya kuwasilika na upanga au jambia la mzazi wake kutoka kwenye kiuno chake, ikiwa anafanya vitu ambavyo vinaathiri utawala, vitu ambavyo vinaathiri maslahi mapana ya umma, kwamba hatuna budi huyo mtu kuweza kumtoa kafara. Yaani tunaposema kafara, maana yake hatuna budi huyo mtu kuchukua hatua kali kwa mujibu wa sheria ili iwe fundisho kwa wengine. Lakini ikienda tu kama anaundiwa tume, inaenda inaenda, ikifika huko baadaye inakaa kimya, maana yake hapa hatuwezi kutengeneza, hatuwezi kutatua tatizo. Kwa hiyo sisi kama hapa tunapenda kushauri la kwanza, tunapenda kushauri hilo. Lakini kingine pia vile vile katika shabaha nzima ya kuongoza serikali, tuliwahi kumsikia Baba Taifa alikuwa akijaribu kusimulia baada ya kung'atuka madarakani, aliwahi kusemea kwamba kipindi cha Mwinyi, akasema Mwinyi ni vigumu sana kwamba kumconvict au Mwinyi kusema kwamba huyu Mwinyi dikteta, lakini akasema ikiwa mimi, watu wanaweza kusema lakini huyu, maana akasema kwamba Mwinyi alikuwa rais, Mwinyi alikuwa ni mpole sana, na akasema katika sheria ya serikali haitakiwi kuwa na upole kiasi hicho, yani haitakiwi kucheka hususan na watu au wadhalimu, wezi, wabadhilifu wanakiuka maadili ya utumishi wa umma, kwamba watu hawa hawatakiwi kuwa na msamaria mwema hata kidogo. Watu hawa wanatakiwa wachukuliwe hatua kali kwa mujibu wa sheria. Kwa maana yake katika shabaha kama hizi za kuongoza taifa, maana yake ni kwamba ni lazima, haijalishi kwamba ni nani, upo kwenye eneo gani, na kwa sababu sheria imeweka usawa, hakuna aliyejua sheria, ni kwamba ni vyema sheria ifuate mkondo wake. Lakini ufa ambao tunauona kwa jamii ya leo, hususan wasomi mbalimbali katika mijadala yetu, kanuni za mijadala zinatufunza kujadili fikra na mtazamo wa mtu au taasisi na sio kumjadili mtu binafsi. Ingawaje kanuni za mijadala kuna mazingira yanaweza akakupelekea kumjadili mtu binafsi kulingana na ile shakhsia. Yaani mnajua mazingira pia yana mtindo wa kuharibu tabia fulani. Kwa mfano, ukitaka kufahamu ni kwa nini kina Karl Marx alikuwa akipambania maisha ya kisoshalisti, maana ni lazima umfahamu Karl Marx katika maisha aliyokulia, maisha ya kisiasa, ya kiuchumi, ya kitaaluma. Ukitaka kufahamu ni kwa nini huyu Karl Marx na kina Lenin na wenzake walikuwa ni maadui sana wa dini, unalazimika kusoma historia dini iliyoiasili bara la Ulaya ilikuwa ni dini gani katika muktadha upi. Kwa lakini leo hii tunapokuja katika mijadala hii ya kifikra ambayo ni vigumu sana yani kupata istilahi ya pamoja, kwa sababu ndivyo Mwenyezi Mungu alivyoumba kwamba kutofautiana kifikra kibinadamu ndio uhai wa mwanadamu. Lakini tatizo halipo kutofautiana kirai na kifikra. Tatizo nilipo manake wewe unapokuwa ukubaliani na hoja na fikra ya mwenzako au hoja ya mwenzako pasi kuwa na hoja ya msingi. Sasa leo watu wengi tumeona wanakuwa kwenye magrupu na katika sehemu mbalimbali. Inapozungumziwa habari ya ripoti, mwingine anakwambia Rais Magufuli aliyopita mwenda zake, wanaita almaarufu mwenda zake, Mwenyezi Mungu amsamehe kwa yale ambayo watakuwa amekosea katika mambo ya binadamu, kwamba kuna baadhi ya vitu vilikuwa haviko wazi. Sasa unajiuliza, huu ni usomi wa aina gani? Yaani unaposemea, unapojadili serikali, unajadili mfumo wa kitaasisi. Unapomjadili rais, umjadili kama tunapomjadili leo rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumjadili Samia kama Samia. Tunamjadili taasisi ya urais yote, kwamba taasisi ya urais ina strong kiasi gani. Kwa hiyo ukimsemea Magufuli, rais wa Magufuli aliyopita ambaye ametangulia mbele ya haki, maana yake makamu yake alikuwa ni mheshimiwa rais, ambaye makamu alikuwa ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, ambaye sasa hivi ndio mheshimiwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hilo ni jambo mtambuka, ni jambo la kitaasisi. Kwa hiyo wasomi wanapaswa wajikite kwenye mjadala halisia, wasijikite katika mambo ya propaganda na vitu ambavyo havina afya kwa jamii. Ni kwamba tumeona mahesabu, ripoti kwamba mali za umma, mkate wa taifa, Watu wamefanya upigaji kwamba tunataka tujue serikali inakuja na kitu gani. Sheria zipo, serikali inapaswa tuhakikishe kwamba serikali inafuata utaratibu mzima wa kisheria wa kuweza watu kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tujadili namna gani tutazuia, tusijadili maisha ya watu binafsi ambao muda mwingine sasa hivi yako mbele za haki hawezi kujitetea. Sidhani kama tutakuwa tunatenda haki katika hayo. Kwa hiyo mimi kama mkurugenzi au mimi kama Hamis Masud, kwa rai yangu na maoni yangu ni hayo. Ni lazima kwamba sheria ifuate mkondo wake kuhakikisha kwamba watu wote wanachukuliwa hatua kali kwa mujibu wa sheria, na katika jambo kama hili watu walichukulia kimzamzaa tu kwamba jambo hili linapaswa likemewe vikali, pasi haya, pasi aibu, pasi kumuonea mtu huruma, kwamba ni lazima hatua zichukuliwe. Ni lazima walioguswa katika ripoti hii walikuwa wajiuzuru wenyewe nafasi zao kwa maslahi mapana ya umma. Ikishindikana, basi serikali wastaifishe kwa maslahi mapana ya umma, aidha wapelekwe na wapelekwa kupelekwa mahakamani ili wakajibu zile hoja ambazo tunaona kwamba wao wamefanya ubadhirifu wa hali ya juu ambao pia ni wizi.
Makubwa ambayo ameyazungumza CAG kwenye ripoti yake kwa mwaka huu, unadhani upole wa rais ndio umesababisha hayo yote? Lakini pia unadhani rais anawaonea haya hawa ambao wamefanya ubadhirifu?
Tukija katika mtazamo mzima kwamba ripoti ambayo imemgusa CAG ameitoa, ni kwamba wengine wanakuwa wanatazama, mbona au rais amekuwa mpole kiasi hichi? Maana rais hafurahi, kwa sababu unavyosema rais maana yake ni taasisi ya rais ambayo yeye kama anasimama kama amiri jeshi mkuu, kiongozi mkuu wa nchi na serikali. Ingawaje hakuna ubishi, likitokea jambo lolote baya, mtu wa kwanza kulaumiwa atakuwa ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu yeye ndo msimamizi mkuu wa nchi na serikali na ndo amiri jeshi mkuu kwa dhamana alionayo. Likitokea jambo jema, sifa za kwanza maana lazima ziende kwake. Kwa hiyo watu ambao wanajaribu kusema kwamba haya yaliyotokea muda mwingine inasababishwa kwa taasisi ya urais, ya ile crew nzima ya rais na wasaidizi wake, ni kwamba wamekuwa kuna ukakasi. Manake pia hatuwezi kusema watu hawa wapo katika kupotoka, kwa sababu likitokea jema rais sharti asifiwe, likitokea mabaya pia rais lazima yatasema. Kuna hakuna ubishi, manake ni kwamba kama watu wote ambao wamefanya ubadhirifu wako ndani ya serikali na rais amekasimisha madaraka, kwa sababu ameteua mawaziri, makatibu wakuu na baadhi ya watu wengine makatibu na nini, wote wameguswa guswa humo. Manake ni kwamba taasisi ya rais, kwa sababu kuna baadhi ya watu huwezi kuwachukulia hatua basi zini ya rais, hususan katika teuzi zake, mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi. Kwa maana yake hawa ili wachukuliwe hatua, maana yake ni rais lazima ashauriwe afanye jambo, ikiwemo akiweza atengue ile nafasi alionayo, alafu then huyu mtu anaweza kuchukuliwa hatua kwa mujibu kama ilivyofanyika kwa aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Mheshimiwa Ole Lengai Sabaya, kwamba rais alifanya maamuzi akamtoa katika kile kiti cha ukuu wa wilaya, alafu uchunguzi huru ukafanyika, akashtakiwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo baadhi ya watu katika hizi nafasi kubwa kubwa hizi, manake pia inahitaji rais ni lazima yeye aweze kusema jambo au kufanya jambo ili taratibu nyingine ziweze kuendelea.